Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nilichokigundua siku ya leo ni mahudhurio. Ukiona unalianzisha jambo halafu mwitikio unakuwa ni mkubwa, ni kuonyesha kwamba tiba asilia siku hizi imeshika hatamu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanafanikiwa, na ndio maana utaona ukiitisha jambo linalohusu tiba asilia kama hivi, watu wanakuja kwa wengi. Kwa hiyo tiba asilia ni uhakika, tiba asilia inaonyesha mafanikio na inazidi kupiga hatua kwa ujumla. Kwanza niseme nchi yetu hii ya Tanzania ina mapori mengi na miti yote hii ni dawa, na hasa ukizingatia kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kimeumbwa kwa ajili yetu sisi. Labda tu uwe hujui kwamba mti huu unafanya kazi gani, lakini hakuna mti usiokuwa na kazi. Kwa hiyo tuna kila hali ya kujivuna sisi wananchi wa Tanzania kulingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mali asili ya miti ambayo ni miti dawa, kadhalika ni miti chakula. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye ambaye amekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi hii. Miongoni mwa vile vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni hii miti ambayo ni dawa, lakini pia pana miti ambayo ni chakula. Kwa hiyo wito wangu mimi, tuthamini mali asili ile ambayo inapatikana katika nchi yetu. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuboresha tu, kuweka katika iwe, yani dawa zetu ziwe ni up to date. Kwa hiyo tuthamini vitu vya Tanzania kuliko kujali vitu vya nje, kwa sababu pia tukivithamini navyo vitakuwa vina hadhi, kwa sababu hatutumii sisi dawa za kutoka nje, tunatumia dawa za hapa hapa Tanzania na zinawasaidia watu na wanapona, wengine wanafanikiwa upande wa maisha na kuweka mambo yao kuwa katika mustawa. Wito wangu ni huo. Kwanza mimi niseme kituo chetu kinajitangaza kwamba ni kituo cha tiba asilia na visomo vya ruqya, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Kwa hiyo tunatumia dawa pamoja na dua. Na kwa nini tunatumia dawa pamoja na dua? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa idha maridtu fallahu yashfini, kupitia ulimi wa Saidina Ibrahim, napougua Mwenyezi Mungu ndiye anayeniponya. Kwa hiyo mponyaji ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo ukitumia dawa lazima uiambatanishe na maombi, kwa sababu Allah ndiye anafanya nini? Ndiye anayeponya. Kwa hiyo ni kituo cha tiba asilia, tiba za kisunna, lakini vile vile dua. Kwa pia huwa tunatumia na nini? Tunatumia na dua. Na hakuna ubaya kutumia dawa. Maana tunaposema dawa za kisunna, dawa za kisunna zimeitwa hivyo kwa sababu ni dawa ambapo ndani yake hakuna uharamu, ni dawa ambazo ndani yake hakuna ushirikina. Sasa dawa yoyote ambayo ndani yake hakuna uharamu wala ushirikina, hiyo ni dawa ya kisunna, bila kujalisha kwamba inatoka Usukumani au Unyamwezini. Maadhali tu hakuna uharamu ndani yake wala hakuna ushirikina, hiyo ni dawa ya kisunna. Sasa watu wengi huwa hawaelewi, wanadhani dawa za kisunna ni zile dawa za Kiarabu. Dawa ya kisunna ni ile ambayo ndani yake hakuna uharamu wala hakuna ushirikina, hiyo ni dawa ya kisunna. Kwanza kinachonitofautisha mimi na waganga wa kienyeji ni kitu kimoja. Mimi sipigi ramli. Anapokuja mgonjwa kwangu, namuomba anipe historia ya tatizo lake. Kupitia historia ya tatizo lake mimi nitajua kile kinachomsumbua. Kwa mfano, naweza nikamuuliza ndoto zako unazoota, unaota ndoto gani? Anaweza akaniambia mimi naota ndoto za kupaa. Akishaniambia kwamba yeye anaota ndoto za kupaa, tayari ana mguso wa jini anayeitwa Tayara. Huyu jini anayeitwa Tayara ana asili ya mbawa kama vile unavyomuona ndege. Nitamwambia wewe una mguso wa jini anayeitwa Tayara, ndiye anayekuharibia mambo yako. Lakini anaweza kuniambia mimi nakimbizwa na nyoka, wakati mwingine nyoka ananigonga. Katika fasiri za ndoto, nyoka ni adui. Ukiota anakukimbiza, ina maana ni uadui unaokuijia kwa spidi. Lakini akifanikiwa kukugonga, ina maana adui yako wa kibinadamu au wa kijini tayari amefanikiwa kukuingizia zile sumu za kichawi. Na kuwa nimelijua tatizo lake kulingana na historia ya namna nitakavyomhoji mimi. Kwa mfano, kuna mama mmoja Alinijia akaniambia, Sheikh, mimi nimeota nakimbizwa na mbwa. Nilipogeuka kutaka kujihami, yule mbwa akanirukia tumboni akanichana pale pale, nikashtuka kutoka usingizini. Ile nashtuka kutoka usingizini, kwenye dirisha langu namsikia mbwa anabweka, lakini tumbo linaniuma sana, na pale pale nikaingia katika siku zangu. Nikamwambia huyo hakuwa mbwa na wala ile haikuwa ni ndoto, isipokuwa alikuwa ni khadimu sihiri, ni jini aliyetumwa kuingiza uchawi kwenye mwili wako. Tayari wewe umesharogwa. Nimejua tatizo lake kupitia nini? Ndoto yake. Lakini pia unaweza ukamuuliza, huwa unapiga miayo sana? Anasema yeye huwa anapiga miayo sana. Hasa wakati gani? Anaweza akakwambia wakati ninaposikia dua au wakati ninaposikia mahubiri, mimi huwa natoa sana miayo. Basi moja kwa moja yule ana mguso wa kishetani tayari, ana miguso ya kijini kule kupiga miayo. Anaweza akasema mimi wakati nasikia dua huwa kichwa kinaniuma sana, tayari ana miguso ya kishetani. Unaweza ukamuuliza una maumivu mahala gani? Akwambia mimi na maumivu ya mwili mzima, nimekwenda hospitali kupimwa hawaoni ugonjwa. Tayari huyo karogwa. Sasa ugonjwa usipoonekana hospitali nini maana yake? Kinyume chake na maana yule ana tatizo lisilokuwa la kawaida. Wapo ambao wanashtakia kutembelewa na vitu katika mwili. Kwanza wajiepushe na ramli chonganishi. Ramli chonganishi. Sababu mauaji mengi yamejitokeza kwa sababu ya hizi ramli chonganishi. Mtu anakuja anamwambia fulani ndo kakuroga, mamako kakuroga. Mtu anachukua panga na kumkata mama yake. Vitu kama hivi havifai, kwa sababu hakuna anayejua ghaibu isipokuwa ni nani? Ni Allah. Allah amejalia kuyajua, kwa sababu tunaambiwa ashahadatul mar'i ala nafsihi iqrari. Mtu mwenyewe akikubali akajitolea ushahidi kwamba nimefanya, basi unajua kwa kweli ni mchawi huyo, kwa sababu kakiri mwenyewe. Lakini kama hajajieleza na wala wewe hujamuona akikufanyia, umekwenda tu kwa mganga kakupigia ramli, hizi ni ramli chonganishi zinasababisha maafa. Kwa tusifanye hivyo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.